Wewe kuna watu wanasema hapa unatafuta kiki. Wewe sio kwamba kweli unatafuta kiki tu uende mjini, lakini sio kwamba kweli unampenda Dida, unatafuta kiki tu.
Kama mnataka kujua kwamba sitafuti kiki, naweza nikapa historia ya Dida.
Mm. Mhm, haya tupe.
Naweza nikapa historia nani ili watu wajue kama namfuatilia.
Mm.
Sio kama mmenielewa hapo?
Ila majina ya watu wengine usitaji. Ehe.
Sita, sio mimi naelewa hivi vitu nishafanya sana.
Aya tupe.
Kipindi cha nyuma mimi ni mpenzi sana wa taarabu, East Africa Melody, Zanzibar Star, kipindi kile kina Mwanawali.
Mm. Mm.
Dida Mashamsham alikuwa na redio, alikuwa anamfuatilia sana, alikuwa gani?
Mm.
Unajua Dida yani ndio kwa kuuza uchumi wa taarabu. Kuna kipindi kile kuna mama yangu mmoja Khadija Kopa.
Mm.
Kuna taarabu moja alitoa.
Mm.
Kipindi kile unatoa taarabu zilikuwa aziwi. Ile koma koma kunifuatilia, nina mume wangu ndani, nani asiyemjua, ukipiga deki mimi siwe nasimama, una boost. Yani Dida baada ya kuanza kutangaza taarabu, huko napiga he he he, nakwambia mtakoma taarabu, nasikia kidogo he he he.
Mm.
Mimi nilikuwa namfuatilia Dida, namfuatilia sana.
Mm. Mm.
Nasema ni siku nikimpata mwanamke kama huyu mimi nikamuoa. Dida utanisamehe bana, nimeroga au nisiongee hivyo.
Mm.
Nimeenda sana.
Tuendelee tu.
Ewe nenda tu umeloga.
Najua nimehangaika sana, nimeroga. Mganga wa kwanza alikuwa ni wa Mwanza, kapiga ramli, anaitwa nani?
Mhm.
Dida.
Mm.
Piga ramli, piga ramli. Huyu mtoto mbona ni mtiifu, mtakatifu.
Mm.
Kapkani ni kasema ni mtakatifu. Nimeenda Wasumbawanga sasa.
Mm.
Ndo akasema huyu hautamweza na kinga ya Mungu. Nendeni live kajitokeze, atakukubali.
Huyo wa Sumbawanga.
Wasumbawanga.
Eh.
Ali huyu wa mwisho aliniambia uvue nguo baki tupu, kamewekea midawa hapo.
Mm.
Kwenye rami nafanya Dida njoo, Dida aje mwenyewe. Lakini ajaja, waganga mjini ni waongo. Kwa kifupi Dida sio kiki, na muogopa Mungu.
Eh. Mm.
Dida, ukiwa tayari kuolewa na mimi, nimeacha mke anaitwa Mama Rabiati au Salama Zuberi.
Alafu nasikia umeachika bwana.
Aliniacha kwa ajili ya ushabiki wa Yanga. Kwa kuwa mimi sijapata star mwenzangu.
Mm. Mm.
Ila Dida akikubali nikamuoa, mimi unajua mimi sina maisha, lakini michango itotolewa.
Mm.
Hata mimi nitachangia.
Alikama kaniahidi milioni 100.
Hata mimi nitachangia hela nzuri nzuri sana.
Na utachangia.
Dida, mimi ni mzuri sio mzuri?
Mm. Dida, hebu jibu hapo.
Hakuna mwanadamu mbaya, wote wazuri.
Yes. Ila wewe ni
Wewe una
Mm.
mzuri umepitiliza. Wewe mimi mpaka nacheka cheka.
Mm.
Kwa
Sasa
Sio kiki, sio kiki.
hiyo uliniendea kwa mganga.
Zamani. Mimi kupiga mfaraka wewe wewe unachika tu ili baadaye nije nikakuoe.
kwa ulivyokuwa unasikia akiolewa huyo unajisikiaje?
Naumia, nimeumia, nimehangaika mimi, nimeumia nyinyi ndugu waandishi wa habari. Eti ndugu waandishi wa habari watangazaji.
Mm. Mm. Mm.
Nimeumia sana kwa Dida. Nimeroga sana, nimeomba dua sana. Kuna sehemu shai kwenda mpaka nikaandika maombi, nataka Dida nimuoe. Hiyo sehemu inajulikana na watu wanaijua.
Mm.
Lakini Mungu alivyo mkubwa, nimemwona Dida live. Sasa naomba Mungu anisamee niliyofanya yote.
Mm.
Naomba Mungu ambadilishe Dida sasa, anipende. Tuingie kwenye ndoa. Doi Dida, nakwambia ukweli. Wewe umeachika na mimi nimeachwa. Tunafanya zina. Dida tuoane ili tusije tukafa na nani, Mungu asije akatufanyia kitu. Eti Mungu anapenda zina kweli?
Mm. Nataka muoane. Sasa mahali utaiweza?
Kwa mganga wa kwanza akakwambiaje?
Mganga wa kwanza aliniambia huyu mwanamke ambao unamtaka atumuone ana kinga ya Mungu. Yaani huyu ni mtakatifu kabisa, ni mtakatifu mwezi. Nikaenda kwa wapili, wapili hivyo hivyo, watatu akanilia hela zangu sasa.
Mm.
Huyu wa nini ndo akaniambia kajitokeze. Sasa hivi sasa niko kwa Mungu na swali kila saa, wa Mungu nisaidie huyu Dida ya Arabi nimuoe, niishi naye na nitanenepa.
Mm. Mm.
Dida umeniumiza sana.
Kwa bado wewe ni mkazi wa Mabibo eh?
Mimi ni mkazi wa Mabibo.
Bado uko Mabibo.
Bado niko Mabibo ya.
Okay, sawa.